Hujambo mtazamaji wa TBC1, karibu katika takriban dakika 60 za taarifa ya habari za kitaifa, kimataifa, biashara na uchumi pamoja na michezo na burudani. Jina langu ni Harriet Shija na mwenzangu siku huu ni Chunga Ronza.
Na mtazamaji, vivyo usisahau kututumia maoni yako kupitia ukurasa wetu wa Facebook wa TBC Habari, nasi baadaye tutakusomea maoni hayo, lakini kwanza tunaanza na habari za kitaifa. Serikali imepiga marufuku utoaji wa huduma za ushauri na upimaji wa virusi vinavyosababisha ugonjwa wa ukimwi katika vituo vidogo vilivyosajiliwa, ambapo baada ya agizo hilo huduma hizo sasa zitatolewa katika zahanati, vituo vya afya na hospitali pekee.
Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu amesema kuwa serikali imefikia uamuzi huo baada ya kubaini baadhi ya vituo hivyo vilikuwa vikijihusisha na ukiukaji wa misingi ya tiba na maadili ya jamii.
Leo nafuta vituo vyote vinavyotoa huduma za VVU na ukimwi ambavyo sio vituo vya kutoa huduma. Kuna kitu kinaitwa drop in centers. Kuanzia sasa hivi tunafuta drop in centers kwa sababu huku tumejua sio tu zaidi ya kwamba vilikuwa vinatoa huduma, ndio ni madanguro na sehemu ya kuhamasisha mapenzi ya jinsia moja.
Hali kadhalika Waziri Ummy amezungumzia utaratibu mpya wa utoaji wa chanjo ya homa ya manjano hapa nchini.
Zamani na alichanjwa, ana cheti cha zamani na alichanjwa, basi achukue kile cheti chake cha zamani na pasipoti yake aende kwenye kituo cha afya alichochanjwa ili aweze kupatiwa cheti kipya. Hatutamchanja tena kwa sababu ile chanjo iliyotolewa inakaa kwa muda wa miaka 10. Kuna nyingine hii ya sasa hivi ni ya maisha. Kwa yule ambaye alichanjwa na ana cheti, tunataka aende kwenye kituo ambacho alichanjwa pamoja na pasipoti yake ili aweze kupewa cheti cha chanjo kipya. Na gharama ya kubadilisha ni shilingi 5,000 tu kwa Mtanzania, na kwa raia wa kigeni ni $10.